Simba Sports Club.
Kwanza amepigwa na kitu kimoja kitakatifu sana. Kwanza ndugu yangu Choice, kwanza katika kudhamini hivi vilabu kwanza yataka moyo. Kiukweli kwanza nampa moyo, yani apewe maua yake yule Mudi. Kwa kweli ana uvumilivu mkubwa sana. Kwa sababu ukiangalia pesa aliyoiweka ni kubwa kwelikweli kuliko kuvuna. Kwa sababu kaweka bilioni 87. Mpaka sasa hivi ile timu haina hata kombe hata moja. Kwa sababu inaumiza kiukweli. Kwa sababu anasema mfanyabiashara unapoenda kuweka kitu, lazima uvune kitu. Hivi kuna mfanyabiashara anaofanyaga biashara sio kwa na faida. Unakwenda kuweka bilioni 87. Timu haieleweki inavyocheza uwanjani. Mwisho wa siku inaambulia makelele na umbea mjini. Ina maana haijabeba kombe hata la kusingizwa, hata la mtaani, hata la Ndondo Cup limemshinda. Hiyo inauma kiukweli. Kwa kweli yule Mudi yule kwa kweli nimpe sana, nimfariji, nimpe moyo hata ndugu zake ambao wameamua kumshika yule Mudi kwamba wale hii timu unaendelea kuiwekeza kuipa mabilioni ya pesa, ni heri ifikie kipindi bora uendelee na viwanda vyako. Maana ile maana vile viwanda vinamilikiwa na watu karibu 7, 8, 10, yani viwanda vya ndugu inaitwa Mohamed Enterprises Group, sababu ni kundi la watu. Sasa ili kundi kama Mudi anataka kutoa pesa, lazima hawa wote wakae section chamber wajadili kutoa hii pesa bilioni. Sasa naona safari hii wameamua kumkataa kwa sababu ndugu yangu hata mwenyewe ungekuwa na hata mwenyewe lazima ukatike moyo na maini. We bilioni 87, ukiangalia ile bilioni 87 na yeye mwenyewe anakuambia mkitaka niondoke kwenye timu nijeni milioni 100. Ina maana ukitoa ile bilioni 87, ina maana wakimpa leo hiyo anasema wampe pesa yake aondoke. Ina maana faida yake itakuwa ni bilioni 3.3. Amekuwa amekula hasara bilioni 87 kwa sababu ile timu ninavyokueleza mpaka sasa hivi ile timu ni sasa na genge la wauni. Ile timu nafananisha na genge la wauni kwa sababu ile timu mpaka sasa hivi ilichokivuna hakuna zaidi ya umakelele na umbea mjini. Kwa sababu kilichobaki ni kuiongelea Yanga kwamba sijui nani kapigwa buba sijui nani, lakini wanashindwa kulijenga ile timu lao. Mwisho wa siku tunaona Mudi mwenyewe sasa hivi kakataa kutoa pesa, sielewi msimu huu anakwenda kumsajili nani. Kama unaona thank you kule kwao sasa hivi zinatolewa kilazima. Wewe unafikiri wala kina Noma wale unafikiri wanaondoka klabu kilazima?
Kumbe kilazima.
Hiyo ni sasa na mke anadai talaka ndani. Sijui naelewana sijui.
Nakuelewa.
Yaani wewe unamhitaji mke lakini mke anadai talaka asepe. Ndio wale unaona kina Noma, unaona kina Shabalala, kama unavyomuona nani yule Kibdensi, wote hawa wanadai kilazima talaka hii wasepe. Na ndio maana kule thank you kwao wanatoa kilazima. Na ndio maana wale mashabiki sasa hivi wanalalamika. Wanasema mbona Shabalala kaondoka? Uongozi vipi? Mambo mengine sio viongozi, wachezaji wenyewe
Kumbe the Saints zinavyotoka, kumbe Simba wenyewe pia hawapendi.
kaka, hata kama ungekuwa ni wewe kaka, unakaaje miaka 5 hujui kombe lilivyo? Yaani umemzaa mtoto, anazaliwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Anakuona baba kila siku unabeba mavuvuzela unaenda uwanjani, lakini hata siku moja hajawahi kukuona unarudi na furaha kwamba klabu unaokwendaga kupiga mavuvuzela. Sasa faida yake kombe la Golden Leaf ili hapa. Hata wewe mwenyewe lazima usepe kaka. Na ndio maana wale mashabiki kwanza wanaopiga kelele kwanza, ningekuwa mimi ndo nani yule nani yule Mangongole, ningewatia wote ndani kwa sababu unapiga kelele. We shabiki jiulize una faida gani ndani ya klabu? Sijui tunaelewana sijui.
Nakuelewa.
Kwa sababu ili mashabiki wao wana faida ndani ya klabu lazima wana kadi za wanachama kwamba klabu inapoyumba nyewe wanachama mnajitolea kuichangia klabu yenu. Haya leo hiyo wale kina pasi mbili wale wanaichangia nini klabu?
Hawachangii.
Haya noma sasa hivi leo anasema kwamba bana nataka milioni 15 kwenye usajili wangu. Milioni 15 hana. Mudi anasema mimi na bilioni 7. Huyu anataka milioni 15. Haya hapa wa mashabiki na wanachama nitakuwa mchange ili iweze kufika ile milioni 15 ili noma abaki. Mwisho wa siku sasa pesa hakuna, noma tabaki hapo kaka.
Abaki.
Noma lazima shepe kaka. Na ndio maana zile thank you kule zinazotolewa mpaka sasa hivi sio kama nani klabu inataka uongozi nataka. Yaani wanatoa kilazima. Wachezaji ashachoka kaka. Wewe mwenzako anavaa medali mzizi mdogo. Au yule mchezaji yule nani yule golikipa yule nani yule nani wale ulomtoaga kule Mtibwa Sugar yule nani anaitwa nani yule Msheli ana miaka si 12 15 yule kashava medali kashanyanyua makwapa kombe matano yote haya hapa.
Sheri.
Wewe kina Ngoma wale wana miaka hii midevu hii anajua hata kombe lilivyo, lazima wewe mwenyewe uombe thank you lazima.
Wewe kuondoka kwa Ngoma hakuja kuumiza kwa upande fulani, hata kama ni mtani wako, lakini haijakuumiza kwa upande fulani.
Kwanza kwenye utani ondoeni. Kila siku waandishi wa habari mimi nawaambia jamani, mimi sina mtani mimi jamani.
Simba sio mtani.
Na ile timu sasa hivi nafananisha na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji ilochangamka. We misimu mitano unajidundia tu rafiki najibufulia tu kaka. Kwanza kwenye utani ondoeni. Ile sasa hivi ile timu kila ninapokutana nao nafananisha na mwembe wa uani, natikisa tu maembe kama yote chini. Tena mdiu maembe yashaiva, nikifanya kidogo tu maembe kama yote chini. Kwenye utani ondoeni. Yaani hata hiyo kwenye sasa hivi ondoeni, hata hiyo siku tukikutana nao wale watoto wale.
Sio mtani kumbe.
Msiniulize kwamba bwana naona mnaenda kwenye dabi. Ah, ondoeni kabisa.
Semeni bwana, leo unaenda kukutana na kibonde wako. Tena hiyo ukiongea hivyo utakuwa umenifurahisha. Semeni naenda kukutana na kibonde wewe. Ba yule kibonde tena katika timu zote ambazo zinazunguka Tanzania inaoshiriki ligi kuu katika timu 15 16, yule ni kibonde namba 1.
Mtani wenu ni kibonde wenu.
Sasa hivi ni kibonde wetu. Nenda yani sasa hivi ile tunakwenda tunajibufulia tu. Kwa sasa hivi nyinyi tunapokwenda kukutana na watoto sasa kwenye ngao ya jamii, kama taingia kwenye 18 zangu tena kwenye finali. Ukikutana na mimi unavyonioji, wewe sema bwana naona unaenda kukutana na kibonde wako tena. Au tena unasema bwana naona unaenda kukutana na timu ambao ni kiongozi ya vibonde, yani KMC kiongozi wao Toto la Mudi, sijui JKT kibonde wao Toto la Mudi, yeye utakuwa umenifurahi. Lakini kwenye utani nani nzige wagomba nao, furaha kwa kunguru. Yani mimi nataka ile timu yote iondoke ili niendelee kuvuna makombe. Unajua wanapogombana ninavyoingia mimi, yani sasa na Marekani unajua. Marekani mnavogombana gombana nchi na nchi mnavogombana, Marekani anajifanya anakuja kugombelezea huko anaondoka na mali za nchini kwenu. Kwa hiyo wale wanavogombana ndio mafanikio yangu ya kubeba makombe ya Golden Leaf. Alafu tunapokutana nakuwa najidundia tu. Kwa hiyo wale akina Ngoma wale wanavyoondoka, mimi nasema afadhali tena zile thank you ziendelee kweli kweli. Ila Mangungu asimguse, wasimguse, aendelee kubaki pale pale. Mangungu asimguse, ila wachezaji wote wale wachezaji wote kina Ngoma wote waondoke wale, ila Mangungu abaki.
Namtetea tena.
Na namwombea baki daima tena, hata miaka yake ya kuongoza ile timu ikiisha, naomba apite tena, namuombea tena hata mwenyewe.
Hiyo namuombea.
Namuombea endelee kupita tena. Baba anafanya kazi vizuri yule kaka, kwa sababu watu wanavyomlaumu.
Wana Yanga mnamkubali.
Kwani yupo kwenye benchi la ufundi, yeye ndio anaosajili wale wachezaji, wewe unamletea nani? Hivyo unategemea umlete mchezaji anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Mpanzu. Mpanzu umlete kwa mkopo. Unategemea abebe kombe kweli? Mchezaji umemleta miezi 4, unategemea alete kombe kaka? Hakuna, haiwezekani. Baba, watu wanamlaumu bure kaka. Sio unaelewana? Wanamlaumu bure kaka Mangungu. Hao wote wanaokupigia kelele. Tena siku ile kwenye kile kikao kama Mangungu akachukua defender akafika pale, jamani, nyewe mnaopiga huu mkutano, kwanza huu mkutano hujahalalishwa. Sasa kwanza sasa hivi mwenye kadi ya wanachama nje, asiokuwa na kadi ya wanachama kwenye defender pale, wengi walikuwa wanaishia kwenye defender pale. Wote lile genge la wauni lile kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, waambie endelee kuzurura hivyo hivyo. Kwanza pesa bwana. Ukiniambia anasajili, nitakuuliza pesa ameitoa wapi? Lakini kwangu mimi ukiniuliza pesa nimeitoa wapi, niweze nikakujibu faster tu. Kwangu mimi mpaka sasa hivi tulivyomaliza kombe la shirikisho, Rais wa Zanzibar siku ya pili yake alitoa bilioni 25 kutugea sisi kama pongezi kwa mabingwa wa nchi. Huyo rais wa wapi huyo? Zanzibar huyo. Anaitwa nani? Mzee Mwinyi.
Mwinyi.
Alitoa bilioni 25 kuipongeza Yanga kwa ubingwa. Juzi juzi hapa na hii sijui utakuwa ulienda kwenye presi, Yanga imevuna bilioni 2 na point kadhaa za Sport Pesa. Uongo kaka, mimi naongopa hapa.
Kweli.
Sijui nielewana sijui. Hizi zile point peke yake ukienda kuzitoa zile unaleta kina Mpanzu kama 10. Alafu mimi nakwambia, alafu juzi juzi tena kulikuwa kuna press makao makuu pale kwamba kuna kauli mbiu inaendelea sasa hivi kwamba tofali la ubingwa. Sasa lile tofali la ubingwa lile mpaka juzi nimeingia kwenye akaunti ya Yanga imesoma bilioni 88. Sasa ukijumlisha hizi pesa zote kaka, unaweza ukashangaa tukamleta hata Rooney hapa Tanzania.
Tumeona tayari huko viongozi wa Yanga washampokea Balla Conte.
Ngoja nichungulie kwanza kwanza ule uongozi ule mafia unaofanya kaka ni hatari. Ule unaitwa umafia kaka. Watoto wa muda walikuwa wanajifanyaga analeta umafia. Sasa hii ni umafia. Unamkumbuka yule mchezaji wao anaitwa Ngoma yule? Ni Ngoma yule. Ngoma. Ndiyo Ngoma. Ngoma tulianzaga sisi. Si Ngoma si Kagoma, kati ya wawili.
Kagoma.
Alikuwaga Kagoma yule. Tulianzaga sisi hapa kutaka aje atie wino akitumikia kikosi cha mabingwa wa nchi ambao ni Yanga. Watoto wa Mudi wakamtekaga uwanja wa ndege hapo. Watoto wa Mudi walishangilia kweli kweli, wakasema ametuweza. Sasa na sisi huyo babu nani anaitwa nani? Balla Conte. Balla Conte watoto wa Mudi ndo walimwanzaga yeye kumtaka, kumuhitaji. Sasa wamemsafirisha kutoka huko alikotoka huko. Unaambiwa alivyofika hapo Mwalimu Nyerere International kwenye uwanja wenye hadhi ya Interpol wenye nyota 5. Viongozi wa Yanga wakafanya umafia kama walivyotufanyiaga wao. Sasa ule ni umafia. Na yule jamaa jinsi nilivyomfuatilia baadhi ya klipu, yule jamaa ni hatari, yule jamaa mchezaji hatari, watu wataita mma.